Kumsalia kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ni tafsiri ya hutuba ya shekhe wetu Sheikh ABDUL-QAADIR Muhammad AL-AHDAL hafidhahullah ta'ala, ambayo anwani yake inasema inna la firaqikum la mahzunun ya Shekhe Doga, hakika kukukosa au kukuwakoseni nyinyi tunahuzunika, ewe Shekhe Doga. Hii ndiyo anwani ya hutuba ya leo. Shekhe anasema ayuha almuslimun, enyi Waislamu, hifdhu din a'zam maqasid hadhihi sharia, kuhifadhi dini ndiyo moja ya malengo ya sheria ya Uislamu. Wa inna min a'zami asbabi hifdhi din, na miongoni mwa sababu kubwa ya kuhifadhiwa dini ya Allah, hifdhuhu lirrijal almukhlisin, ni kuhifadhiwa kwa kupatikana watu wenye ukweli na ikhlasi ya kumtakasia Allah dini yake. Wa rijal alamilin, na pia watu ambao ni wachapakazi. Fawujuduhum fil umma hifdhun lidiniha wa sawnun liizzatiha wa karamatiha, kupatikana hawa watu ndiyo sababu ya kuhifadhika dini ya Allah na kuilinda na kutunza utukufu wake na heshima ya Uislamu. Kisha Sheikh akasema, enyi Waislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hekima zake ni zenye kufanya kazi na kadari zake ni zenye kupita pasina kupingwa na yeyote katika uumbaji wake na katika viumbe vyake. Katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandika na ameyapitisha kwa viumbe vyake ni kupatikana umauti na watu kufariki na kuondoka duniani, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un, kila nafsi itaonja umauti. Hapa duniani tutawatahini kwa namna mbalimbali, yaliyokuwa ni mazuri na yaliyokuwa ni mabaya, lakini yote mtakuwa ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha amenukuu aya nyingine kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichopo juu ya mgongo wa ardhi kitakuwa ni chenye kufariki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, itabakia yeye mtukufu na mkarimu. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema katika aya nyingine, innaka mayyitun, hakika wewe Muhammad utakuwa ni mwenye kufariki, wa innahum mayyitun, na wao umma wako watafariki. Thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum tahtasimun, kisha wote mtarejea kwa Allah na mtakuwa ni wenye kuhukumiwa. Wa inna min a'zami alfaqdi ala an-nufusi waqa'an, hakika katika aina za kuzikosa nafsi na ni jambo ambalo linatokea, wa ashadduhu ala al-ummati law'an, na ni jambo ambalo linagusa umma huu, wa atharan faqdul ulama, ni kule kuondokewa na wanawachuoni wasomi arrabbaniyin, tena walezi wenye kuziongoza jamii, wal a'immatu muslihin, tena sio tu walezi bali ni maimamu, kwa maana viongozi wenye kurekebisha palipokuwa pameharibika na wenye kutengeneza pale ambapo pametokea kasoro kwa hekima zao na busara zao. Hilo ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna lilulama makanatun udhma, kwa sababu wanawachuoni wana nafasi ya juu katika jamii.
Wa manzilatan kubra, na daraja zilizokuwa za juu. Fahum warathatul anbiya, wao baada ya manabii wao ndio warithi wao ambao wanafanya kazi za mitume na manabii. Walirusul khulafai wa ala mirathi nubuwati umana, wao ndio warithi wa mitume na waliobakia baada ya mitume kuondoka, na wenye kutekeleza na kuyafanya yale waliokuwa wameyafanya manabii kwa uaminifu na kwa ukweli. Wa hum linnasi shumusun satia, wao ni nembo ambao watu wakiwatizama ni kama vile jua linalowaangazia watu. Hawa wanawachuoni ni kama vile jua linalowaangazia watu mchana, hawana wapi pa kutizama, wapi pa kwenda, wapi pa kuto kupita. Wakawakibun lamia, na ni kama vile nyota ambazo zenye kung'aa. Wal ummatu masabihi dujaha, kama ambavyo pia kupitia hawa wanawachuoni umma wanapata kujiongoza kwa kuwatizama na kusoma kupitia wao. Wa anwaru hudaha, na wanapata nuru na mwongozo wa kujiongoza katika dini yao umma huu. Dini hifdhu din wa hum qad hufidhu, kupitia wanawachuoni ndio dini hii inahifadhika na inalindwa, inatetewa na kuihami kwa ujumla, na wao pia ni wenye kufanya kazi hiyo, kwani bila ya wao patakuwa na vurugu na kutakuwa na mkanganyiko katika jamii, watakuwa hawana wa kujiongozea kupitia wao. Lakini sio hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye ni mwenye kuwainua daraja hao wanawachuoni, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, hakika Allah atawainua daraja wale walioamini katika ninyi, lakini wale wenye elimu ndio watakuwa ni wenye daraja ya juu zaidi. Kisha shekhe akasema, yuhyuna bikitabillahi almauta, hawa wanawachuoni kupitia kitabu cha Allah wanakuwa hai, kama ambavyo pia wao kupitia kitabu cha Allah pia huwahuisha waliokufa. Wayubsiruna bihi ahlul alama, na wanawapa mwongozo na mtizamo wale ambao hawana macho ya kuona, kwa maana wao ndio wanaoelimisha watu yaliyo katika dini ambao hawayafahamu. Wao kupitia kitabu cha Allah wanahuisha nyoyo zilizokufa ambazo zinamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali na hivyo, wale ambao hawaoni chochote na hawatambui chochote katika dini wanaweza wakawaonyesha na kuwafahamisha Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini na anawaongoza kitu gani. Wayahduna man dhalla ila alhuda, wanamuongoza aliyepotea kwenda katika njia ya sawa iliyoongoka. Fahum fakam min qatili iblisi qad ahyau, ni wangapi ambao walishapotezwa na sheitani wamemwokoa. Ilikuwa atokomee kwenye upotevu, lakini kupitia wanawachuoni na nasaha zao na mafunzo yao, unakuta wale ambao walikuwa wako katika ukingoni wa kupotea wamerudi katika njia sahihi na njia iliyokuwa ya sawa. Wa kam min dhalin taibatin qad hadau, ni wangapi katika wale ambao walikuwa wamedumbukia katika upotevu wametubia wakayaacha yale madhambi na maasi kwa nasaha na mawaidha ya wanawachuoni. Wama azzatil umami ba'da Allahi illa bihim, huu umma haujapata utukufu baada ya Allah na kupitia wanawachuoni wake, isipokuwa ni wao wasomi ndio ambao wanaipa heshima dini hii ya Uislamu. Fahum ahlu khashyatin billah, na wao ndio watu ambao wanatarajiwa ni watu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, hakika wanaomhofu Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake wote Zaidi wanaomhofu Allah ni wenye elimu na wanawachuoni. Kisha Sheikh akasema al-alimu lilummati bidauriha ashsari, mwanawachuoni kwa nafasi yake ambayo ni mwenye kuchapa kazi, wasalasilaha aljari famahuma dutibat nuuti, mwanawachuoni kwa nafasi yake na mapambano yake ya kuitumikia dini ya Allah, vyovyote tutakapotaka tuanze kuwasifu na kuelezea thamani na hadhi ya wasomi na wanawachuoni, kama hatuwezi tukakamilisha na kumaliza sifa zao, kwa sababu wanayo nafasi kubwa na wanayo hadhi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema walmadaihu fi fadailihim falan tuwaffihim haqqahum, kama tutaamua sasa tuanze kuelezea fadhila na haki na uzuri au na thamani ya wanawachuoni, hatuwezi kukamilisha kwa sababu wanayo mengi ambayo wanaitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika kana faqduhum min a'zami razaya, kwa sababu hiyo basi imekuwa kumkosa yeyote katika msomi wa dini basi ni katika misiba ya jamii, kwa sababu thamani yao haielezeki, ni kubwa na nafasi yao hatuwezi tukamaliza kuielezea. Kwa umuhimu huo basi imekuwa akitoka mmoja katika wanawachuoni amefariki, basi ni msiba mkubwa katika jamii. Anasema walbaliyatu bimautihim min a'zami albalaya, ikitokea amefariki mwanawachuoni basi ni janga kubwa katika jamii yetu ya Kiislamu. Wa anna lilmudlijina fi dajajilihim dhulumati an yahtadu, baada ya kuwa ameshaondoka mwanawachuoni, wasiokuwa na elimu sasa wanaanza kuingia katika giza la kupotea. Idha ntamasat nujumu lmudhia, pale ambapo nyota zile ambazo zilikuwa zinawaangazia zimezimika, kwa maana amefariki nani? Mwana wa chuoni. Saha an Ahmad wa ghairihi min hadithi Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imesihi hadithi kutoka kwa Imamu Ahmad na wengine katika wanawachuoni wa hadithi. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama mathalu ulama, hakika mfano wa wanawachuoni, fil ardi, hapa ardhini, kamathali nujumi fi samaa, ni mfano wa nyota huko angani, yahtaduna biha fi dhulumati lbarri wal bahr, hizi nyota na mwezi watu hujiongozea wakiwa ima nchi kavu au baharini. Ndio sawa sawa na wanawachuoni hapa ardhini tunapoishi tukiwa tunao wasomi na wanawachuoni, tunakuwa ni kama vile usiku, lakini tunazo mwezi umeangaza na unatuangazia tunapotaka kupita na kwenda. Au anasema fa idha ntamasat nujum, kama hizi nyota zikazimika na ikawa ni msimu wa giza, au shaka min tawilla alhudati, inatarajiwa kabisa hawa watu ambao wanapita na wanatembea usiku gizani watakuwa ni wenye kupotea. Ndio hali kadhalika anapofariki mwanawachuoni, jamii iliyoko kwenye kwa yule mwanachuoni amefariki, wanapotea, wanakuwa hawana mtu wa kumuuliza, hawana mtu wa kuwaongoza, hawana mtu atakao kuwa ni mwenye kuwaelekeza dini yao. Yaqulu Nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi nazila, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako na kufiliwa na wanawachuoni, inna Allaha yaqbidu al-ilma inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah subhanahu wa ta'ala huwa haiondoi elimu kuinyofoa kwenye vifua vya watu, hapana. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitaka aondoshe elimu katika jamii husika anaiondosha kwa kuwafisha wale wanawachuoni wake. Sasa wakisha kufa sasa hao wanawachuoni, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata idha lam yabqa aliman, mpaka inapofika mahala hakuna tena msomi, hakuna mwanawachuoni, watu wote ni wa kawaida tu, hakuna msomi. Ittakhadha nnasu ruusan, watu wataanza kujichagulia fulani bwana ndio ana afadhali afadhali.
Fulani ndio anavaa kanzu, fulani ndio anavaa joho, fulani ndio anavaa koti, ndio tunaanza kuchaguana hivyo. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fazalu, wataanza kumuuliza huyu mtu au wataanza kuwauliza hawa ambao hawajui tena. Faaftau bighairi ilmi, wakawa ni wenye kuwajibu pasipo elimu yoyote. Fadhallu wa adallu, hawa wanaojibu watakuwa ni wenye kupotea, na wale wanaojibiwa maswali wanaoyauliza pia na wao pia watakuwa ni wenye kupotea. Anasema Habrul Umma Abdullah ibn Abbas turjuman al-Qur'ani radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasemaje? Anafasiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, alam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivi hawajaona vile tunavyoipunguza ardhi katika kando pembezoni mwake. Hii aya Abdullah ibn Abbas anaifasiri, anasema qala bimauti ulamaiha wa fuqahaiha. Allah subhanahu wa ta'ala anaipunguza ardhi sio kwa kuimeng'enya yenyewe, bali ni kuwafisha wanawachuoni wake na fuqahai wa jamii husika. Hii ni tafsiri alifasiri Abdullah ibn Abbas. Wa fi sahihaini qala sallallahu alayhi wasallam, katika Bukhari na Muslim anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tadhharu alfitan wa yakthuru alharaj, zama za mwisho fitna zitakuwa nyingi, vita zitakuwa nyingi, mapigano na mauaji yatatokea rejareja, yani hovyo hovyo, na hofu na mashaka yatatangaa. Lakini sio hivyo tu, wayukbalu alilm, na kisha itatokea kuanza kuondoshwa elimu, kwa maana ya kwamba pia wanawachuoni wataanza kufa kwa wingi. Waqala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, na Abdullah bin Mas'ud Allah mwiradhi anasema, alaikum bililm, jamani, hebu shikamaneni na kusoma, kabla an yuqbada, kabla hii elimu haijaondoshwa. Nyinyi kinachowapasa sasa hivi anzeni kusoma. Hapa anaongea Abdullah bin Abbas, kipindi chake yeye ni sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafariki. Anawapa nasaha wale ambao hawajakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamani, hebu someni kabla elimu haijafanya nini, haijaondoka, kwa maana bado kabla masahaba wako, changamkeni msome. Na hadithi hii na munasaba kwamba kabla mashehe bado wako, kaeni msome jamii, ndiyo maana yake. Kabla an yuqbada alilma wa qabduhu dhahabu ahlihi. Na akafasiri Abdullah bin Mas'ud anasema na kuondolewa elimu ni hawa wanawachuoni wake kuondoka. Kipindi chake ilikuwa ni masahaba wakishafariki, tena elimu inapungua, itabaki wale ambao waliketi kwa masahaba wakasoma. Sasa hadithi hii Sheikh akaileta kwa maana ya kwamba kabla leo namuona Sheikh ABDUL-QAADIR, Sheikh Taha, si Sheikh nani bado wako hai, kaeni msome kabla hawa wazee bado wako, ndio maana yake. Pia Sheikh ametaja maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema idha mata al-alim sulimat fil islami thulma, atakapokufa mwanawachuoni basi pamepatikana katika Uislamu pengo, pengo ambalo hakuna atakaloliziba isipokuwa wale ambao waliketi wakasoma kwake na wakafanya juhudi wakayajua na wakayafahamu yale ambayo yule mwanachuoni alikuwa akiyasomesha. Na alipofariki Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, ni sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwepo bado hai Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas akawageukia wale waliokuwepo katika wale ambao waliwakuta masahaba, sio wale waliomkuta Mtume. Mtume ashafariki, sasa bado masahaba wapo. Akafariki Zaid bin Thabit. Abdullah akawageukia akawaambia, jamani, kama mnataka mfano, man sarrahu an yanzura kaifa dhahabu al-ilm, yule ambaye anataka kujua sasa vipi inaweza ikatoweka elimu, Basi hivi ndivyo inavyotoweka elimu, kwa maana ya kwamba anapofariki msomi, hapo sasa ndipo inapo ni mfano tosha wa wazi. Naangalia na muda, naona nahisi shaka iko nje. Ukiona kwamba mwanachuoni amefariki, ni wazi kwamba elimu inafanya nini, ishaondoka. Huu ni mfano amewapigia Abdullahi ibn Abbas tabiini. Kisha akasema tena Abdullahi ibn Abbas, la yazalu alim yamutu wa atharuhu lilhaqi yadrus, haitaendelea kuwepo, yani atakapokuwa amefariki mtu na athari yake ya haki inakuwa ni yenye kuondoka, hata yakthura ahlu ljahli wa yadhhabu ahlu ilm. Hapo sasa ndipo patakithiri watu wajinga na wanawachuoni wanafanya wanaondoka, kwa maana kila anapofariki mwanawachuoni wanabakia watu wa kawaida, hakuna tena elimu inaendelea kubakia. Na inapotokea hivyo, fayamaluna biljahli wayadinuna bighairi lhaq, hawa waliobakia wanaanza kumcha Allah kwa ujinga. Mtu atasoma anafanya mambo yoyote anayoweza katika dini yake, haulizi wala haoji, anajifanyia tu, na wanaanza kufanya ibada pasipokuwa na elimu yoyote. Hichi ndicho ambacho alikisema Abdullah ibn Abbas kipindi hicho, na ndio sisi tunacho leo hii. Wayadhulluna an sawai sabili, hawa watu watakuwa ni wenye kupotea katika njia iliyo ya sawa. Kisha alisema mtu mmoja kumwambia Ibn Sirin rahimahullah, alimwambia mimi nimeota, inni raaitu lailata anna ta'ira, nimeota usiku kuna ndege nazalat minas samaa, ameshuka kutoka mbinguni. Kisha huyo ndege aliposhuka hapa chini kutoka mbinguni, ala yasmin, katika mti wa yasmin, fanatafat minha laqfa, akawa ni mwenye kudokoa yule ndege kwenye maua ya huu mti. Kisha yule ndege fatarat hatta dakhala samaa, akaondoka kisha akaingia mbinguni. Faqala Ibn Sirin, Ibn Sirin akamjibu yule mtu akamwambia, hiyo ndoto mfano wake ni kufariki wanawachuoni kisha wakaondoka. Amfananisha wanawachuoni kama mti wa yasmini ambao wanatoa maua mazuri na yenye harufu nzuri. Kaja ndege akadokoa yale maua kisha akaondoka zake. Ni sawa na malaika wa malakul maut amekuja amewachukua wanachuoni kisha akaondoka. Ibn Sirin akamwambia huo ni mfano wa wanawachuoni ambao wako ardhini watakufa kisha wataondoka. Sheikh anasema mwaka huo huo haikupita miezi sita, Ibn Sirin mwenyewe kaondoka na Makhuli na wanawachuoni wengine sita. Kwa hiyo ni dalili kwamba anapokuwa ameondoka mwanachuoni yoyote, nuru na vitu vizuri vimetuondokea na kumebakia hali iliyokuwa nzito na iliyokuwa mbaya. Na ilikuwa wema waliotangulia wakinyongea na wakihuzunika kiasi kikubwa anapofariki mwanawachuoni. Anasema Ayubu rahimahullah, mwanawachuoni anasema inni ukhbaru bimauti rajulin min ahli sunna, mimi inatokea ninapopewa taarifa amefariki mwanawachuoni katika ahli sunna, na hisi kana kwamba mimi nimenyokolewa baadhi ya viungo vyangu, kwa maana kama ni nguzo katika jamii imeshafanya nini, imeshatoweka na imeshaondoka. Na anasema Yahya ibn Jafar, lau qadirtu au lau qudirtu, lau ningelipewa uwezo, an uzida fi umri Muhammad bin Ismaila, nimwongezee umri mtu anaitwa Muhammad bin Ismail ambaye anakusudia al-Imam Bukhari, basi ningelifanya hiyo kazi. Lakini hakuna ambaye ana uwezo wa kuweza kumwongezea mtu umri wake. Kwa nini? Kwa sababu Bukhari Tokea kipindi chake alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa mtegemezi katika jamii. Sasa anaona sasa huyu mtu ameshafika umri huu, naweza kuondoka. Lau ningelikuwa na nafasi ya mimi kuongeza umri wa huyu Bukhari, basi ningeliongeza kwa nafasi yake na umuhimu wake katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, hii ni hutuba ya shekhe na huu ni muhtasari kunako na hutuba hii ya shekhe. Tuyazingatie kwamba kufariki kwa mwanawachuoni wa dini ya Kiislamu ndio kuingia giza jamii yetu ya Kiislamu, na kuingia giza ni kufikwa na matatizo, bali sisi tunachopaswa ni kushikamana na mashehe wetu na kujifunza kutoka kwao na kukazana kujielimisha, kwa sababu wanapoondoka ndio ile elimu pia imeshafanya nini, imeshaondoka. Kisha shekhe akasema umma wetu, jamii yetu imekumbwa na msiba wa pamoja wa ghafla. Ameondoka msomi mkubwa wa Qur'ani, mwenye sauti nzuri, mwenye unyenyekevu, mcha Mungu, Sheikh Adam Ibn Abdallah, Allah amrahamu na amweke mahala pema. Pia juzi tu ameondoka shekhe wetu na ni msomi mkubwa mwanachuoni East Africa nzima, Sheikh Muharram Juma Doga, Allah amrahamu na amweke mahala pema, na kila mwanachuoni katika wasomi wa dini ya Kiislamu, Allah warahamu wote na awalipe katika yale mema waliyofanya, awalipe janna ya Firdaus al-A'la, na katika wale waliobakia basi Allah wahifadhi na pia awape afya njema na awape ikhlas katika amali zao na wahitimishe katika hali iliyokuwa nzuri, aweze kuihudumia jamii yao kwa ikhlasi na kwa juhudi kubwa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.